Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. JJ Mwaka, wengi wananifahamu kama Dr. Mwaka. Kwanza nitangulize kuomba radhi kwa yeyote ambaye nitamkwaza kulingana na yale nitakayozungumza hapa. Mimi ni bin Adam, si mkamilifu. Alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kimsingi sikutamani kabisa kuzungumza, lakini kuna wakati inafika kama huamini unachokiona, halafu inabidi tu uzungumze ili kutafuta clarity, labda unaweza kuelewa. Kabla sijaendelea, naomba niliweke hivi. Kwanza kabisa, sina tatizo na kuvunjika kwa ndoa yoyote, licha ya kwamba ni jambo lisilompendeza Mwenyezi Mungu, lakini naamini kabisa kwamba kuna wakati mwingine kuvunjika kwa ndoa ni kheri, aidha kwa pande moja au kwa pande zote mbili au kwa familia zote mbili au kwa pande zote mbili, familia mbili na watoto kama wapo. Mwenyezi Mungu anasema kuna wakati unaweza ukadhani jambo ni la shari, kumbe likawa ndio la kheri, na kuna wakati unaweza ukadhani jambo ni la kheri na kumbe likawa ndio la shari. Kwa namna hiyo, mimi naomba niyazungumze machache, na ningetamani nizungumze na mtu ambaye ninamheshimu sana. Tunapozungumza katika viongozi wakuu wa dini ya Kiislamu hapa nchini, Mufti ni kiongozi ninayemheshimu sana, ni Mufti ni kiongozi ninayemkubali sana, na ninatamani kuzungumza na yeye. Kwa hiyo yeyote ambaye atafungua clip hii ajue hii ni message kwenda kwa mufti wa nchi yetu. Naamini ukiwa juu ya kilele kabisa ndio rahisi kuona mbali, na kwa sababu mufti wetu ndio kiongozi wetu mkuu katika nchi hii, naamini yeye ana upeo wa kuona mbali zaidi ya sisi wengine, basi naamini yeye anaweza kunisaidia katika baadhi ya mambo. Kumekuwa na sakata la kawaida. Nasema kawaida kwa sababu migogoro ni ya kawaida. Kulikuwa na mgogoro mimi na mke wangu. Mke wangu akaenda ofisini kwa kadhi, nikaitwa ofisini kwa kadhi, nikahudhuria, nikasikia maelezo, nikaagizwa nitoe maelezo yangu, nikatoa maelezo. Tarehe iliyopangwa kwenda, mwenzangu akaomba udhuru, nikapangiwa siku nyingine. Tarehe iliyopangwa kwenda, kadhi akawa na udhuru, tukapangiwa tarehe nyingine. Tarehe iliyofika mimi nikawa na udhuru, nikawasilisha barua, nikaambatanisha na tiketi ya ndege, nilikuwa nasafiri. Nilivyorudi ikapangwa siku ya kwenda, nikaenda asubuhi na mapema kupeleka barua ya kuomba shauri langu lirudishwe kwenye ngazi ya familia. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Surati Nisa aya 35, jambo la mitafaruku ya ndani ya ndoa linapokuwa gumu, kwa maana ya kwamba wale wanandoa wameshindwa kulisuluhisha, huwa wanaelekezwa waite watu wa pande mbili, familia ya mke na familia ya mume, wajaribu kulitengeneza. Likishindikana, vyombo vyetu vimetengeneza mabaraza ya awali, baraza la kata, baraza la wilaya, ambako huko nako ikipita wakafanya jitihada zao, wanaweza kufika mahala fulani. Ikishindwa itakwenda kwenye mahakama ya kadhi wa mkoa. Kuzingatia hiyo channel, niliiomba mahakama ya kadhi iwape fursa wazazi wetu kushiriki ndani ya changamoto yetu, lakini pia wakishindwa iyape mabaraza ya chini nafasi ya kushiriki. Halafu ikishindikana litafika kwao. Ili nini? Ili sehemu zote hizi ziwe zimejiridhisha kwamba hili kweli haliwezekani, na litakapopatiwa ufumbuzi wake basi liwe limepatiwa ufumbuzi ambao kote historia imebaki. Bahati mbaya sana, siku niliyopeleka hiyo barua saa 2, saa 3 asubuhi, mchana wake palitokea vurugu mechi kwenye ofisi za kadhi. Kinachonishangaza hapa, ambacho natamani nipate ufumbuzi, mimi kwa akili yangu chache, mimi kwa elimu yangu ndogo, nilitegemea basi kama walikuja wanawake wakamlalamikia kadhi, wakailalamikia ofisi ya kadhi, nilitegemea akija msaidizi Akija kiongozi anayedhani ni mkubwa zaidi, na hapa naomba niongee kiongozi mkubwa zaidi, sio kiongozi mwenye level sawa. Akija kiongozi mkubwa zaidi, ataanza kushughulika na kile kilicholalamikiwa ambacho ni ofisi ya kadhi. Cha ajabu, badala ya kushughulikiwa ofisi ya kadhi, inashughulikiwa kadhia. Watu waliita vyombo vya habari wakalalamikia ofisi ya kadhi. Viongozi wamekuja, badala ya kushughulikia ofisi ya kadhi wanashughulikia kadhia. Napata tabu sana kuelewa kwamba hiki kinatokea ndani ya nchi yetu sisi, tena kwa viongozi ambao tunawapa heshima. Huenda mufti anaweza akanisaidia, kwa sababu katika watu ambao nawaheshimu ni yeye. Baraza la Ulama naliheshimu sana sana. Naomba kupata mwongozo kutoka Baraza la Ulama. Iweje watu walalamikie ofisi ya kadhi, viongozi waje washughulikie kadhia badala ya kushughulikia ofisi ya kadhi? Yaani, kwa nini washughulikie ambacho hakijalalamikiwa badala ya kushughulikia kilicholalamikiwa? Hilo ni la kwanza. La pili linalonipa shida sana, natamani mzee wangu kwa heshima kubwa kupitia Baraza la Ulama, nitatamani nipate mwongozo katika hili. Hili linalojiita Baraza la Mashehe wa Mkoa limeundwa kwa kipengele gani katika katiba ya BAKWATA? Nasema BAKWATA kwa sababu ni chombo ninachokiheshimu sana, licha ya kuwa kinatukanwa kweli kweli huko nje. Sisi tunaolipenda na kulishika BAKWATA tunatukanwa sana sana. Katiba ni kipengele gani kwenye katiba ya BAKWATA ambayo imepelekea kuundwa kwa hili linalojiita Baraza la Mashehe wa Mkoa? Lakini haishi hapo. Ni kipengele gani kinalipa hili Baraza la Mashehe wa Mkoa kushughulika na masuala ya ndoa, mirathi? Natamani kujua shehe wa mkoa kwenye job description yake kuna jukumu la kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Naomba nieleweshwe vizuri sana, maana kama lipo tujue ili watu wengine wasipate tabu, na kama halipo tujue ili tusiendelee kudanganya watu ambao hawajui. Mimi uchache wangu wa elimu nafahamu kwamba kadhi ndio mtu pekee mwenye mamlaka ya kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Na kwenye shughuli, kwenye kisa changu mimi sijaona mahala ambako kadhi ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Na ninavyofahamu ni kwamba akishindwa kutekeleza wajibu wake, kuna kadhi, chief kadhi, nafikiri kuna kadhi wa juu ya kadhi wa mkoa. Sijaona mahala anapoingia shekhe wa mkoa. Lakini naomba niliweke hivi, hebu tuongee kirafiki. Hivi kweli huyu shekhe wa mkoa kabisa, tukipima mizani hivi, ana qualify kuingilia shauri langu mimi? Kwa sababu mtu mwenye interest na pati yoyote katika pati mbili, kisheria, kijamii, hata kibinadamu, anakosa moja kwa moja haki ya kushiriki kwenye kutafuta haki ya pande moja au nyingineyo. Na naweka vizuri sana. Huyu kiongozi nimekuwa na tulipishana kidogo katikati hapa. Mtu ambaye tumepishana kidogo anawezaje kujitoa aibu akaingilia kati kutafuta ufumbuzi wa suala linalomuhusu mmoja wa watu waliokuwa na wamekwaruzana naye? Unakosaje aibu ya kushiriki jambo kama hilo? Kwa sababu hata ukitenda haki ya namna gani utaonekana ulikuwa na biasness, kwa sababu tayari una conflict na mmoja kati ya hao ambao unaingilia mgogoro wao. Hivi ni kweli kabisa? Naomba nisaidiwe, mimi siamini, labda nyinyi mnisaidie kuamini. Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui mufti? Hivi ni kweli huyu kijana wako hajui kabisa kwamba kwa mikwaruzano niliyokuwa nayo mimi na yeye hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii inamkosesha kabisa nafasi ya yeye kushiriki, hata kama ana nia njema, lakini mazingira yanamkosesha kabisa hata ile confidence ya yeye kuingia kwenye mambo yetu. Hivi kweli hajui? Na kama hajui, ni kiongozi wa namna gani? Lakini pili, mimi ninavyofahamu kwa uchache wa fikra zangu na udogo wa elimu yangu, Swala la ndoa ni swala linaloendeshwa katika misingi ya kisiri sana. Nadhani migogoro yake huwa inasikilizwa ndani kwa siri, inatatuliwa ndani kwa siri, inamalizwa ndani kwa siri. Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui kwamba hatakiwi kutangaza migogoro ya ndoa kwenye press? Hivi ni interest gani ambayo anayo inayofanya aite press kutangaza kuvunjika kwa ndoa? Yaani unavunja ndoa kwa press. Je, hawa watu wakirudiana chumbani utapeleka press chumbani? Hawa watu umevunja kwa press na dunia nzima inajua waliachana. Baada ya wiki mbili wamerudiana chumbani kwao, utapeleka presi au utaacha ibaki hivyo hivyo kwamba wao wanajua waliachanaga kwa sababu ulitangaza kwenye press? Hivi ni kweli hujui kwamba umeponyoka? Sitaki kuamini kama umeponyoka, sitaki kuamini kama hujui, sitaki hata kuamini kama kilichotokea kimetokea, kwa sababu ni aibu, ni fedheha, ni matapishi. Naogopa hata kufikia mahala dunia nzima iseme hao ndiyo viongozi wa Kiislamu huko Tanzania. Naona aibu kwamba huyo ndio kiongozi tena wa mkoa, tena ule mkoa mkubwa mkubwa, ndiyo huyo ambaye ameitangaza kuvunjika ndoa kwenye press. Lakini kuna kitu cha tatu. Mimi ninavyofahamu, mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa katika misingi yetu ya kidini na heshima za kiimani ni kadhi peke yake, na chombo chenye uwezo wa kutoa divorce certificate ni mahakama peke yake. Nataka nijue hili baraza la mashehe wa mkoa linaposema linavunja ndoa, linavunja ndoa kwa mamlaka gani? Kwa sababu tuliweke vizuri tu, mahakama inapovunja ndoa kuna maslaha mengi sana hapa katikati, na hii naomba nieleweke vizuri. Mimi siko against ndoa kuvunjika, mimi nipo against ndoa kuvunjwa kihuni, kwa sababu ndoa ikivunjwa kihuni, matatizo yakija mbele yale yanayohusiana na familia, kwa sababu huwa yapo, kuna masuala ya mgawanyo wa mali, kuna masuala ya malezi ya watoto. Yatakapokuja haya, je, tuyapeleke kwa wahuni hao hao au ndio sasa twende mahakamani? Mahakama ambayo hailijui hata hili jambo kama liliwahi kutokea, kwa sababu ndoa imetangazwa kuvunjwa ndani ya ofisi. Je, tukiwa tunahitaji msaada sasa kuweka sawa masala haya ya mgawanyo wa mali, twende kwenye ofisi hiyo hiyo au twende wapi? Mimi naomba niliweke hivi kwanza, labda niweke msimamo wangu. Ndoa yangu haijavunjika na wala sikatai ivunjike. Taratibu zikifuatwa, ndoa yangu ikavunjika, nitasema alhamdulillah. Lakini ndoa yangu haiwezi kuvunjika kihuni kwa kufanywa na wahuni wachache ambao wana malengo yao na tamaa zao, tena waone bora waitishe na press kabisa, ili kesho labda wakionekana wamerandaranda na huyo mwanamke waseme, ah, tulishatangazaga aliachwagwa, maana labda ndio maana imetangazwa. Kwa sababu nikijiuliza kwa nini itangazwe kwenye media, mimi ninachofahamu ni kwamba kwa elimu yangu ndogo, kadhi hawajibiki kwa shehe wa mkoa. Mimi nafahamu kadhi wa mkoa na shehe wa mkoa hawa ni watu wawili wenye nyadhifa za kimkoa ambao kila mmoja na majukumu yake. Napata tabu sana pale ambapo jambo limechukuliwa kwa kadhi wa mkoa eti limepanda kwenye daraja ya shehe wa mkoa. Yaani ni kwamba shehe wa mkoa ni mkubwa kuliko kadhi wa mkoa, kwa sababu kama ni baraza la mashehe wa mkoa na mwenyekiti wao ni shehe wa mkoa, maana yake yeye ndiyo mkubwa wa wale wajumbe. Kwa hiyo shehe wa mkoa ni mkubwa kuliko kadhi wa mkoa. Sitaki kuamini kama hilo liko hivyo. Kitu kingine ambacho kimenishangaza kidogo, mimi nafanya sana kazi kwenye media. Hivi mtu anayekwenda kulalamika kwenye media, mtu anayefanya fujo kwenye ofisi za kadhi, ndiyo anapata kibali shauri lake lishughulikiwe kwa haraka? Kwa sababu mimi nimeenda pale kwenye ofisi ya kadhi, yako mashauri pale yaliyotangulia kabla mimi sijafika. Je, wale ambao wana adabu zao na stara zao na subira ndio wanastahili mashauri yao yachelewe? Wale wanaokosa adabu na kufanya fujo ndio wanastahili mashauri yao yashughulikiwe haraka? Yaani unataka tuwafundishe wananchi kwamba ukitaka shauri lako liende haraka, kafanye fujo. Inanipa ukakasi sana kuamini kwamba kuna mtu anayeitwa kiongozi halafu anaonesha picha hii kwa jamii kwamba ukitaka jambo lako lishughulikiwe kwa haraka, kafanye fujo.
Ukitaka lichelewe chelewe, nenda ukakae na adabu. Inatia ukakasi kweli kweli. Kitu kingine ambacho ningetamani kuzungumza, ambacho ndio kinachekesha zaidi kwenye press release Allahumma salli ala Muhammad. Kwenye press release inasemekana kwamba tatizo limeonekana jana na baraza likaitwa leo na likapata fursa ya kupitia masuala yote leo na likatoa hukumu leo. Alhamdulillah. Kuna wakati mwingine unaweza kukaa na watu ukasikia wanawachambua baadhi ya viongozi ukafikiri wanawaonea. Nimefika mahala sasa naamini. Na kwa sababu hii nafikiri ndiyo maana tunatukanwa sana sisi watu wa BAKWATA. Naomba nikuombe Mufti kwa heshima na taadhima. Naomba niliombe Baraza la Ulama kwa heshima na taadhima, nipate muongozo katika hili. Bado naamini ndoa yangu haijavunjwa. Naomba Baraza la Ulama, kama kweli ndoa yangu imevunjwa katika misingi sahihi na ya haki, naomba Baraza la Ulama litoe kauli hiyo. Kwa kukaa kimya, ina maana ndoa yangu haijavunjika na taratibu za wakadhi tutaendelea nazo, kwa sababu mimi binafsi siwezi kuwa na amani kuona kwamba kuna kiongozi mmoja anayejifanya yeye ni mkubwa sana kuliko viongozi wengine hadi akaingilia majukumu ya watu wengine na akafanya maamuzi mengine ambayo huenda ni kwa ajili ya maslaha ya tamaa zake. Siko tayari. Na kama Baraza la Ulama, kama mufti wangu, shekhe wangu, mzee wangu, uko tayari kuona anakuja kiongozi wa nyadhifa yake katika ngazi yake kuingilia nyadhifa nyingine, mimi naomba tufanye kitu kimoja, tuwafute hawa makadhi. Mimi naomba tufute makadhi wote, pasiwe na kadhi, tuwe na magenge ya wasela, pakiwa na mashauri yapelekwe huko, kwa sababu kilichofanyika leo ni usela tu. Kaingia mtu, kasikia kelele, kavaa joho lake, kaitisha watu kwa usiku mmoja, asubuhi wamekutana, mchana wameshapata maamuzi, jioni wametangaza. Huo ni usela tu. Hakuna swala gumu kama la ndoa limewahi kutatuliwa kwa namna hiyo katika maisha yangu yote ya miaka niliyoishi hapa duniani. Swala hili naweza kusema limeendeshwa kihuni sana, tena ule uhuni wa hovyo hovyo. Natamani sana shekhe wangu mufti utie neno. Na ninasema hivi nina makusudi sana, kwa sababu walisema hivi wazee, mchelea mwana kulia atalia yeye, mchelea mwana kulia atalia yeye. Sisi tunaokupenda, sisi tunaokuheshimu, ndio tunayobeba matusi unayotukanwa huku mtaani. Sisi tunaosema tunaitetea BAKWATA kwa sababu tunaiheshimu na kuikubali, ndio tunaovaa matusi huku mtaani. Nyie hamuyaoni tunayotukanwa sisi kwa ajili yenu. Sasa tunaogopa isifike mahala yale matusi tunayotukanwa yakatukana na sisi kinywani, na sisi tukaanza kutukana, kwa sababu tusi likiimbwa sana linakuwa wimbo, unaweza kuteleza nayo ukaanza kuimba. Mimi nafikiri shekhe wangu una nafasi ya kufanya jambo, na wakati wa kufanya jambo ni sasa. Naamini umeshasikia malalamiko mengi sana ya baadhi ya watu ambao wanaendesha dini yetu katika mazingira ya kihuni kabisa. Wako wasafi, alhamdulillah, wapo wengi wasafi, lakini wachache wahuni wapo, na kila siku wanasemwa na shekhe, unasikia. Sitaki kuamini ninayoambiwa mtaani kwamba unawalea. Shekhe wangu, busara yako naijua, elimu yako naijua, nimeshakaa mimi na wewe shekhe, uwezo wako naujua, wewe sio ya dhaifu, wewe una busara ya hali ya juu. Bahati mbaya, inawezekana kuna watu wanadhani hiyo busara yako ni udhaifu, na ndio maana kuna mahala wanafika wanajilinganisha na wewe. Ndio maana kuna mahala wanafika wanaonesha jamii kwamba wao wana haki ya kuchukua nafasi yako wewe na kuitendea haki kuliko hata wewe. Hawa watu shekhe wapo, Huu ni wakati wa kutuambia Watanzania sasa, na sisi wa Kiislamu ambao tunaiheshimu na kuiamini BAKWATA, tunaiheshimu na kuliamini Baraza la Ulama, tunaokuheshimu na kukuamini wewe. Huu ni wakati basi wa kutuvisha nguo na sisi. Hawa wenzetu umewavisha sana pampas, kama vile wao ndo watoto wa mwisho. Wanafanya tunatukanwa sana huku mtaani, unawatazama tu. Naamini busara yako inatumika, lakini busara ikizidi sana unaonekana wewe ni dhaifu. Sitaki kukubali kama shekhe wangu wewe ni dhaifu, sitaki. Naamini wewe ni shekhe mwenye busara, shekhe mwenye elimu kubwa, shekhe unayeweza kuona mbali, shekhe mwenye msimamo, shekhe unayeweza kufanya maamuzi magumu. Wakati wa kufanya maamuzi magumu ni sasa, sikupangii, lakini hali imefika mahala pabaya. Tunafikia mahala tunaonesha umbumbumbu wetu waziwazi. Mimi ni mmoja wa wale ambao napigania sana tupate nafasi ya mahakama ya kadhi huko juu. Ninavyokuwa nazozana na watu kiilmu, madongo ninayopigwa ni kwamba nyie Waislamu bado, nyie Waislamu uwezo wenu wa kufika huku juu bado hamjawa na elimu, bado mna migogoro ya kipumbavu, bado hamuelewani nyie kwa nyie, bado kila mmoja ni mkubwa. Haya tunaambiwa sisi tunaopigania hicho chombo shekhe. Leo hii kuna wale ambao sio Waislamu wanataka vitu kama hivi vikawe ndio case study, kesho vitolewe mfano, itapelekwa kesi mahakamani siku moja, ataibuka hakimu mmoja, atasimama mbele ya media, atavunja ndoa kwa siku moja na atasema hii iliwahi kufanywa mwaka fulani na shekhe fulani ambaye alikuwa na daraja fulani katika Waislamu. Shekhe, hiyo ni aibu, na tabia ya mtu ni kama ngozi yake haiondokagi. Usitutukanishe Waislamu shekhe wangu kwamba sisi Waislamu wote wa Tanzania hakuna kweli wenye elimu na busara na uwezo wa kuongoza baadhi ya mikoa hadi hao hao wahuni wahuni waliopo kweli. Okay. Hivi ni kweli hata wewe ukitazama hapa huoni kwamba kuna uhuni na usela? Siwezi kukupangia kazi shekhe wangu, sitamani nikuvunjie heshima shekhe wangu, lakini nakuomba sana, wakati wa kuakti ni sasa. Mchelea mwana kulia atalia yeye. Huyu mtoto huyu na huyu mtoto mwingine na huyu mtoto mwingine, inawezekana wamedeka sana, watakuvua msuli shekhe, utadondoka msuli huo, utapata aibu shekhe wangu. Binafsi naomba muongozo kutoka Baraza la Ulama, na kesho nitapeleka barua rasmi ya kuomba muongozo kuhusu huu uhuni uliofanyika. Je, tuubariki na kwamba ni hesabu kweli ndoa yangu imevunjika, imevunjwa na mtu ambaye si kadhi wala si mahakama? Huu mwongozo na uhitaji sana, utanisaidia sana, na mimi nitakapoanza kwenda kuzongwazongwa huko nitakuwa na ushahidi kwamba nikwambieni yeye ni kweli bado ndani yetu tuna mambumbumbu wengi. Endeleeni kutudharau hivyo hivyo, kwa sababu tunaonesha umbumbumbu wa dhahiri. Juzi kilichotokea kwenye media zilikuwa ni vurugu mechi na vurugumai na vurumai. Kwa akili ndogo sana nilitegemea viongozi wa Kiita Press watazungumzia ule mgogoro, zile vurugu, zile fujo, na si kuzungumzia kiini cha kesi yenyewe ambacho kimsingi ni suala la siri. Nimesikia kwenye press kwamba kuna ndoa imevunjwa halafu kuna rufaa ya siku 30. Swali langu jepesi tu, rufaa inapelekwa wapi? Maana baraza halina ofisi, baraza linakutana linasambaa, na ndoa imevunjwa na baraza la mashehe wa mkoa. Hii rufaa tunapeleka wapi? Kama tukisema ndo mtu anakata rufaa, anapeleka wapi? Kwa kadhi, kwa shehe wa mkoa, kwa chief kadhi, anapeleka wapi? Huu ni utoto wa hali ya juu sana uliotokea. Sitamani uje utokee tena katika kipindi ambacho nipo naishi hapa duniani. Ni swala la aibu, ni swala la fedheha mno, muhimili mmoja kuingilia muhimili mwingine, kufanya huu muhimili hauna kazi. Lakini naomba niweke kitu kimoja rahisi tena. Hivi amri ya Mwenyezi Mungu inakatiwa rufaa? Kwa sababu tunaambiwa viongozi wetu wa kidini wanatuongoza kwa misingi ya Qur'ani na Suna, na hata maamuzi wanayotoa ni kwa mujibu wa Qur'ani na Suna. Hivi Qur'ani inakatiwa rufaa? Kama kweli umevunja ndoa kwa haki na umefuata misingi ya Qur'ani na Suna, Hivi Qur'ani inakatiwa rufaa? Hivi jamani, ni mimi peke yangu ndio sielewi? Qur'ani inakatiwa rufaa kwamba umeshasoma kwenye Qur'ani kwa mujibu wa hili na hili hukumu ni hii, halafu mtu anaikatia rufaa Qur'ani. Mimi nafikiri wakati mwingine tuweke emotions pembeni. Hivi vitamaa tamaa hivi tuviweke pembeni, vitakuja kutufikisha mahala sio pazuri. Lakini mimi nafikiri responsibility pia ni jambo la busara sana. Ifike mahala viongozi tujue kujivua nyadhifa zetu tukiwa bado na heshima zetu. Katika uhuni uliofanyika leo, ningetamani kuona viongozi wanajivua nyadhifa zao kwa heshima tu, na wangebaki na heshima zao kabla hawajavuliwa, kwa sababu naamini, na hili nalisema, naamini kama kuna mtu ataendelea kuwalea hawa wahuni, basi wallahi Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe atadili na hawa wahuni. Na madhali Mwenyezi Mungu anasema kulukum rai wa kulukum mas'ula ala ra'yatikum, hata wewe unayewalea, sitaki kuamini kwamba Mwenyezi Mungu atakuacha salama. Fanaudhu billahi min dhalik, sitamani tufike huko. Natamani viongozi ambao wamefanya mchezo wa kitoto wenye kutia aibu na fedheha waachie nyadhifa zao haraka iwezekanavyo. Lakini naomba baraza la ulama, kama hapa chini na nyie hamjauona huu uhuni, basi mjitathmini. Ila kama na nyie mmeuona huu uhuni, naomba mchukue hatua stahiki kulinda heshima ya BAKWATA na kulinda heshima ya Uislamu katika nchi yetu. Ikifika mahala tunaruhusu Uislamu uendelee kutukanwa, tumeritadi. Ikifika hatua tunaruhusu chombo kikuu cha kidini hapa Tanzania, BAKWATA, kiendelee kutukanwa kila leo kwa ajili tu ya watu fulani, tumeikana dini yetu. Na kuombeni wajumbe wa baraza la ulama kwa heshima kubwa na taadhima, simameni na mtoe tamko litakalowaweka huru Waislamu wapate kuelewa, wapate kujua na wapate msimamo. Nimeshuhudia mijadala mikali sana kwenye magrupu ya WhatsApp ya vyombo vya kidini. Mijadala ni mikali kweli kweli. Naamini wajumbe wa baraza la ulama mnaingia humo. Acheni kujificha. Tumeambiwa tukataze uovu kwa mkono, tukishindwa basi kwa mdomo, tukishindwa tukasirike moyoni. Mimi nimeshatumia mdomo wangu, najua nimeshajenga maadui, najua watanitafuta wanikomoe, lakini acha wanikomoe nikiwa nautetea Uislamu kuliko niishi kwa furaha huku naruhusu Uislamu utukanwe, naruhusu BAKWATA itukanwe, naruhusu shekhe wangu mufti utukanwe, naruhusu baraza la ulama litukanwe. Bora nichukiwe, bora niletewe vita, lakini siko tayari kuruhusu kuona vyombo hivi vinatukanwa. Lakini kama vyombo hivi vitaenda kuwalea wanaovitukanisha, vitakuwa vinajitukana vyenyewe. Sitamani tufike huko. Na kuomba shekhe wangu mkuu Mufti na waomba wajumbe wa baraza la ulama, tafadhalini, kwa heshima kubwa, naomba muamalizie huu mjadala wa Waislamu katika magrupu yao, toeni tamko. Lakini nakuomba Mufti, kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, tuondolee huu uhuni. Ni wewe peke yako uliopewa dhamana hapa Tanzania kwa Waislamu wote. Tuko Waislamu wengi hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu alikuchagua wewe kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Usipotuondolea uhuni wewe, shekhe wangu, utaulizwa. Kulukum rai, utaulizwa. Usifanye basi sisi wote tutamani kuoa watoto wa wakubwa, tujue tunaweza kuchezea tunavyochezea. Maana isije kuwa hawa wahuni wahuni hawa labda wameoa watoto wakubwa, labda ndio maana hawaguswi, kwa sababu mbona ni uhuni wa wazi kabisa na wa dhahiri. Naomba ni summarize kwa kusema mimi hapa leo ndoa yangu wala haijavunjwa, wala haijavunjika, wala sikati rufaa, kwa sababu rufaa unakata kwa kitu ambacho umekikubali. Ndoa yangu haiwezi kuvunjwa na wahuni. Sina tatizo na ndoa yangu kuvunjika. Tatizo ni moja tu, panapokuwa na ndoa panakuwa na maslaha mengi ndani ya hizi pande mbili na watoto wao.
Ili maslaha haya yazingatiwe, ni lazima taratibu na sheria zifatwe, ili haki zilizo kwa mme ziende kwa mme, na haki za mke ziende kwa mke, na haki za watoto ziende kwa watoto. Lazima sheria na taratibu zifatwe kwa ajili ya kulinda haya maslaha. Ndoa ikivunjwa kihuni, haya maslaha yanalindwa na nani? Ndio maana nikasema ndoa yangu haijavunjwa, na kama kuna mtu atajidanganya kufata maneno ya kihuni ya kusema ndoa yangu imevunjwa, hebu ajaribu kufanya chochote katika hilo. Na pili, nimuonee tu huruma maskini mke wangu, hebu tumia akili kidogo tu, jaribu kutumia akili kidogo tu, usitumie nyingi, tumia kidogo tu. Huyu anayekwambia ndoa imevunjwa, je, ana mamlaka ya kuvunja ndoa? Je, huyu anayesema ndoa imevunjwa, pakiwa na mahitaji ya watoto ataenda kuyasovu yeye? Pakiwa na mahitaji ya mgawanyo wa mali ataenda kusovu yeye? Kesho mashallah, Mungu amekujalia riziki, umepata mume, umeoa, nimempeleka mahakamani, huyu atakuja kumshtaki, atakuja kusimama shahidi mahakamani? Maana mimi ndoa ya kuvunjika sijui. Ukiolewa najua yule alioa ameoa mke wangu, na mimi nitampeleka mahakamani, simpeleki kwenye chombo cha wahuni. Lo, mimi nitampeleka mahakamani. Swali, je, mahakama inatambua hilo? Huo uvunjwaji wa kihuni uliofanyika, mahakama inautambua? Natamani ndoa ivunjwe katika misingi ya taratibu za kisheria, ili maslaha yetu, yangu, yako na watoto yawekwe vizuri. Tuachane kwa wema kama alivyoagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufuata maneno ya kihuni na kujifariji kwa uhuni huo itakuja kukuletea matatizo makubwa sana hapo baadaye kama hautakuwa na akili. Isije kuwa kuna mtu anajaribu kujimwambafai tu, kujidumedume tu, kukuoneshea udumedume wake, halafu ukienda mbele utanasa. Na utanasa vizuri kweli kweli, kwa sababu huo uvunjwaji wake mahakama haiwezi kuukubali wala haiutambui. Lakini niwaambie jamii ya Watanzania, katika nyumba zetu migogoro ipo, katika makazi yetu migogoro ipo, lakini migogoro si jambo la kushangilia, si jambo la kulionea fahari, wala si jambo la kutangaza. Ukiona wameishi watu wawili mwaka mmoja, miwili, mitatu, elewa licha ya mabaya mengi walionayo, kuna mazuri wametendeana. Pasinje kuwa na mazuri, wasingekaa pamoja. Ndio maana wakasema ukiona ubaya mahala, ujue wema ulitangulia. Msishangilie migogoro, tutengeneze jamii ya watu kuachana kwa wema, ili amani iendelee kutawala. Na ili watu waachane kwa wema, lazima haki itendeke, dhuluma isichukue nafasi. Kwa haya mengi niliyozungumza, maana si machache, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba sana radhi kwa pale ambako nimekosea. Shekhe wangu Mufti, kwa heshima kubwa na kuomba radhi kama kuna mahala nimegusa hisia zako. Wajumbe wa baraza la ulama, na kuombeni sana radhi kama nitakuwa nimewakwaza kwa namna yoyote ile. Mimi si mkamilifu, mimi ni mwanadamu tu mwenye mapungufu mengi sana. Naomba radhi, lakini ujumbe wangu ni huo. Naombeni tamko, naombeni mwongozo, naombeni msimamo. Shekhe wangu, naomba usimame, naomba usimame. Sisi ndo tunajua unasemwa semwaje huku mtaani, na hao hao wakati mwingine unaowalea, sisi ndo tunajua wanaongea nini. Tunavulika sana nguo kukutetea, tuvalishe nguo. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.